Uzinduzi rasmi wa Raila Odinga kuwania uenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika unaendelea katika makao makuu ya AU jijini Addis Ababa, Ethiopia. Raila akitumia fursa hii kuwasilisha manifesto yake ikiwa imesalia miezi 3 kabla ya uchaguzi. Seth Olale ana taarifa kamili kutoka Addis Ababa.
Kinara wa ODM Raila Odinga amezinduliwa rasmi na serikali ya Kenya kuwa mgombea wa uenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC.
Is looking towards a change of mandate and a change of leadership in accordance with the provisions of the articles of establishment.
Baadaye Raila atafanya kikao maalum na washirika na wawekezaji wa AU jijini Addis Ababa.
We must succeed because we will not have another chance for another 30 plus years. And so it represents a very significant moment.
And here he will share with the key stakeholders here at the AU, the Permanent Representatives Committee, staff of the African Union.
Odinga vilevile anawasilisha ujumbe maalum kupitia manifesto kwa zaidi ya washirika 500 kabla ya kukamilisha ziara yake Addis Ababa kwa kushiriki mahojiano maalum na wanahabari kutoka Umoja wa Afrika. Kutoka jijini Addis Ababa, Raila Amolo Odinga ataendeleza kampeni yake kwengineko ikiwemo Cairo, Johannesburg, Abuja, Kinshasa na vilevile Dar es Salaam. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Addis Ababa, Ethiopia.